Kwenye studio za KTN News kwenye shirika kuu la The Standard. Na labda nielekee kwenye kaunti ya Nyamira. Mwenzangu Robinson Okenya amekita kambi pale, atuweze kutueleza ni yapi ambayo yanaendelea sasa hivi, shughuli ya kuhesabu kura imefikia wapi kwa upande wako Robinson?
Naam, Hadia, tuko katika eneo bunge la West Mugirango katika kaunti ya Nyamira na shughuli ya kuhesabu kura inaendelea katika Constituency Tallying Center katika shule ya upili ya Sironga hapa ambapo tulipo, na maafisa kutoka vituo mbalimbali wanazidi kupeana matokeo kutoka vituo vyao. Kwa hivyo tunasubiri kuona nani ambaye atatangazwa kama mbunge wa eneo hili, lakini zile takwimu tu ambazo tumepata kufikia saizi ni kwamba Steve Mogaka kutoka Jubilee ndio anayeongoza kufikia sasa na Rogers Moturi kutoka ODM na tuna Vincent Kemosi kutoka Ford Kenya. Kwa hivyo tutakuwa tukisubiri kutoka kwa maafisa ambao wako katika Constituency Tallying Center hii wapate kutueleza na kutuambia nani ambaye ameibuka mshindi. Na Hadia, hapa nje ambapo tupo, ningependa pengine nikuonyeshe tuna watu wengi sana wamejitokeza, wanasubiri tu kuona matokeo yatakuwa vipi. Watu wanasubiri kwa hamu na gamu kuona matokeo yatakuwa vipi na pengine wapate kujua iwapo yule ambaye wanamshabikia amepata kupata ushindi. Na ningependa tuzungumze na baadhi ya watu ambao wako huku watueleze, je, mambo yamekuwaje? Uchaguzi umekuwa vipi? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fred Omondi.
Yes, Fred, mambo yamekuwa vipi?
Mimi ni mkaaji wa Nyamira Township. Tunatarajia tuone
Naomba uongeze sauti tukusikie.
sawa. I'm Fred Omondi, Nyamira Township.
Yes.
Mimi kwa matarajio yangu tumepiga kura kwa amani, hakuna shida. Tunatarajia tupate kiongozi yetu mpya kama vile Mungu atatupea tutakubali, but tunajua Mungu ametupea kiongozi. Tunaomba tu uchaguzi kuwe na amani na haki. Upande nyingine kama upande ya kwenda huko juu, Mungu atajua vile atatusaidia, but tuko pamoja.
Aha.
Tunajua tunaongojea kiongozi yetu hapa, tuko hapa Sironga Turning Hall, tunaongojea mheshimiwa yetu yenye Mungu ametupea na MC yetu pia tunamuongojea hapa, so tuko na furaha ya kutosha, tunaongojea na tuko hapa kwa mlango, tunawaongojea wote tuwapeleke nyumbani.
Aha. Aha. Safi, safi, safi Fred.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani na umekuwa hapa kutoka saa 2 asubuhi kwa nini?
Naitwa Jasper.
Tuanze na majina.
Mimi naitwa Jasper Tunga, kwetu ni hapa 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 Sironga.
Aha.
Naomba, wakati nilikuja hapa Sironga, nilikuwa kutoka Tallying Center ya hapa ni Tallying Center.
Na mbona ukakuja saa 2 asubuhi?
Nilitoka saa 2 asubuhi kwa sababu nilikuwa kwa polling station ya hapa Sironga, tukahesabu kila kitu tukapeleka hapa. Naomba kabisa, kama hatujaelewa kabisa kila kitu hapa, kwa nini tulianzia presidential, tukakuja MP, tukakuja MCA? Kwa nini MCA anatangazwa mapema na MP atatangazwa? Lakini vile mnafanya hapa sielewe, na waomba kabisa MCAs kama walikuwa wanatangazwa mapema, atangazwe atoke hapa na hiyo ingine aendelee.
Safi safi, maoni yako Hadia. Pengine uniruhusu tu kidogo, naona kina mama pia wako hapa, tupate maoni yao. Mbona wanasubiri, wamekuwa hapa kutoka saa ngapi na mbona wamekaa hadi muda huu? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anna Mrao Yagi.
Ana, mbona umekaa hapa, umekuwa hapa kwa muda gani?
Nimekaa hapa kwa muda wa masaa 9 hivi kutoka asubuhi.
Masaa 9, masaa 9. Umeenda umekula hata chakula cha mchana?
Sijakula.
Kwa nini?
Kwa maana nangojea Mheshimiwa Stephen Mogaka na Julius Matwere ambao ni wawakilishi wangu kutoka Nyamira County.
Ehe.
Tumewachagua vizuri.
Ehe.
Tunaendelea kuongoza wapate certificate pato.
Ehe.
Kipata ndio tuende huko nyumbani tukakae nao. Wafanye kazi nzuri, wasaidie wananchi wenzetu, wafanye kazi nzuri ambao sisi tumewasaidia leo hii, ili wakati tutakutana tena tutaongoza mwingine tena.
Ehe. Ehe. Naam, Hadia, umesikia maoni na mama wengine wanasema wamekuwa hapa kwa takriban saa 9 kutoka asubuhi na wanasubiri kuona nani atatangazwa mshindi wa kinyang'anyiro hiki cha mbunge wa eneo la West Mugirango. Kwa hivyo pia sisi tunasubiri, tuko katika tallying center ya constituency ambayo ni Sironga. Tunasubiri kuona nani ambaye atatangazwa kama mshindi. Kwako Hadia.
Asante mwenzangu Robinson. Bila shaka yote yatabainika punde si punde, maana zoezi limeshakamilika na zoezi la kuhesabu kura pia vile vile limeshaanza na linaendelea kwa kasi zaidi kila wakati. Twende kwa Abi Agina ambaye yuko kwenye kaunti ya Siaya eneo la Rarieda aweze kutujuza shughuli ya kuhesabu kura pale iko vipi, kwa sababu Wakenya wana hamu sana kupata matokeo ya uchaguzi uliofanyika jana. Abi.